Kuwapo mahali hapa madhabahuni pake ili tuweze kumwabudu, ili tuweze kusogea madhabahuni pake kusema naye kama baba yetu, baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu, Bwana wetu, mfalme wetu. Basi ni jambo jema kwamba tushukuru Mungu na tusogee mbele zake kama ilivyosema Zaburi ile ya 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyiwani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyiwani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Twende mbele za Mungu asubuhi ya leo tukapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo ametupa, kwa sababu ya kila jambo ambalo amekufanyia. Kama nchi, kama taifa, kama Watanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba asubuhi hii ya leo, katikati ya mataifa na nchi za ulimwengu huu ambazo yumkini miongoni mwao hawana nafasi au fursa kama ya kwetu ya kumshukuru Mungu, ya kumwabudu Mungu, ya kwenda mbele zake kwa uhuru kama tulio nao, kwa amani kama tulio nayo. Lakini kama nchi na kama taifa tunayo nafasi hii ambayo Mungu ametupendelea kipekee, kwamba unachagua uamke uende kanisani, uamke uende msikitini, uamke ukamwabudu Mungu kwa namna ambavyo na mahali ambapo umepachagua. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaliadhimisha jina lako kipekee e Bwana, kwa namna na jinsi ya kipekee ambavyo Bwana umetupa asubuhi na siku nyingine tena, ili kwamba tupate kukutumikia, ili kwamba tupate kukusifu, kukuabudu, lakini ili kwamba tupate kusogea malangoni kwako, tusikie, tule, tunywe mbele zako na madhabahuni pako. Tunasema asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu umetupa pumzi ya uhai, nguvu na afya njema. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Kama ambavyo Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo, wakati Mungu ametuma malaika kwenda kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamponya Lutu. Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamponya Lutu. Yumkini asubuhi ya leo usingekuwapo, lakini ni kwa sababu Mungu kuna mtu aliyemkumbuka. Yuko Ibrahim wako ambaye Mungu amemkumbuka ili aweze kukuponya wewe. Yumkini wale ambao wako leo wako hai, kuna amani. Yumkini wewe ni Ibrahim wao ambaye Mungu amekukumbuka ili aweze kuwaponya wao. Yumkini wewe ni Ibrahim wa Tanzania ambaye Mungu amekukumbuka ili aweze kuponya mahala. Nakumbuka wakati Mungu akiongea na Ibrahim, alipofungua siri hii kwa Ibrahim kwamba anakwenda kuiteketeza Sodoma na Gomora, aliposema nitamfichaje Ibrahim rafiki yangu kwa habari ya jambo hili ninalokwenda kulitenda? Akamwambia, akamfunulia Ibrahim siri hii. Ibrahim alianza kusema naye, je Bwana, ukikuta watu 50 Sodoma na Gomora utaiangamiza? Bwana akasema sitaiangamiza, nitaiacha kwa ajili ya hao Sodoma na Gomora wenye haki. Akasema je ukikuta 45? Je ukikuta 40? Lakini Ibrahim akakomea kwenye watu 10. Lakini Mungu katika wale 10 pia alisema hata nikikuta 10 wenye haki Sodoma na Gomora sitaiangamiza. Mungu anakutaka wewe, Mungu anataka watu hao idadi kama hiyo kwa ajili ya Sodoma na Gomora ambayo imekuzunguka.
Yumkini Sodoma na Gomora yako ni Tanzania, na anahitaji wenye haki ambao wanaweza wakasimama mbele zake, wanaoweza kumuomba, wanaoweza kusimama na kusimamisha haki yake katika nchi na katika taifa ili asiliangamize. Nenda mbele za Mungu asubuhi ya leo, wewe ambaye uko pamoja nami mahali hapa, lakini wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, twende mbele za Mungu kwa ajili ya kumwambia Mungu, e Bwana, iponye Tanzania. Tuko wenye haki wako 10, tuko wenye haki wako 10, tuko wenye haki wako kadhaa Tanzania, na mimi ni mmoja wapo. Tafadhali usijifikirie uko peke yako. Kumbuka nyakati za Elia aliposema, tazama wamewaua manabii zako, nami nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu ambaye simpigii magoti Baali. Lakini Mungu akasema, hapana, hapana, huko peke yako. Wako watu 7,000 ambao hawampigii magoti Baali. Unaweza ukafika mahala ukadhani uko peke yako, ukadhani kwamba uko peke yako unayesimama kwa ajili ya Mungu, unayesimama kwa ajili ya kusudi. Lakini ninakwambia wako watu ambao Mungu amewaweka katika nchi. Ungana nao, sema, sema, Bwana, nipo pamoja na watakatifu wako. Yumkini kama Elia sifahamu kwamba wako watu wengine 7,000 wanaosimama kwa ajili ya nchi, wanaosimama kwa ajili ya taifa, wanaosimama kwa ajili ya kizazi, wanaosimama kwa ajili ya Tanzania, wanaosimama kwa ajili ya taasisi unayoihudumia, unayofanyia kazi, kampuni ile, shirika lile, nyanja ile, sekta ile. Wako watu. Twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu kwa ajili ya hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja tena mbele zako e Bwana, tunasimama mahali palipobomoka ili Mungu ukaponye, ili Mungu ukaokoe, ili Mungu ukarehemu, ili Mungu ukaachilie rehema zako, fadhili zako, huruma zako kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu wako Tanzania, kwa ajili ya taifa lako Tanzania, kwa ajili ya watu wako kanisa, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa la kule ulimwenguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukinyenyekea Bwana, tukitubu, tukijua ya kwamba hakika hatustahili, hakika hatustahili. Na kama vile ambavyo Mungu Ibrahim alisimama kwa ajili ya Sodoma na Gomora kwamba isiangamizwe, ndipo nasi e Bwana tunasimama kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya koo zetu, kwa ajili ya kabila zetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya viongozi wetu, kama ulivyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya wote wenye mamlaka, ili kwamba tuishi na utulivu na amani katika utauwa na ustahimivu. Baba, tunakuja mbele zako kama ulivyoagiza kwamba kabla ya mambo yote unataka dua, unataka sala, unataka maombezi, unataka shukrani zifanyike kwa ajili ya wote wafalme na wenye mamlaka. Baba, tunakuja mbele zako kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya watu wako Tanzania, kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, kwa ajili ya Wakristo, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya koo zetu, kwa ajili ya kabila zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya nchi yetu. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya uongozi wa nchi yetu. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya baraza la mawaziri. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya bunge. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya taasisi ya urais na rais. Tunakuja mbele zako Mungu kwa ajili ya kila mwenye mamlaka, kwa ajili ya vyombo vya usalama, kwa ajili ya kila taasisi, kwa ajili ya kila shirika, kwa ajili ya kila mamlaka, chombo cha mamlaka, e Bwana, ulichokiweka ili kisimamie kusudi fulani katika nchi hii. Tunakuja mbele zako pale waliposhindwa kusimama katika kusudi, pale waliposhindwa kusimama kutekeleza jukumu. Mungu, twauliza neema yako, twauliza wema wako, twauliza fadhili zako, twauliza rehema zako, e Bwana, ukasamehe Mungu wetu, ukasamehe Bwana, ukasamehe Mungu wetu, ukaachilie huruma yako na rehema yako, ukasamehe watu wako Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, kama watu wako tusamehe, kama kanisa tusamehe, kama Tanzania tusamehe, tusamehe mahala ambapo tumekukosa kwa ajili ya ibada za miungu, kwa ajili ya kutokukutii, kwa ajili ya kutokukuheshimu, kwa ajili ya kudharau na kuchukulia mambo yale ambayo Mungu umeyaweka mikononi mwetu kama mambo ya kawaida, wala hatukuyathamini, wala hatukuona thamani na utajiri ambao Mungu umeweka mikononi mwetu. E Bwana, ulimchukia Esau maana hakuthamini nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza, akaiuza kwa chakula cha dengu. E Mungu, ukatusamehe, ukatuokoe, maana yumkini kwa chakula cha dengu tu tumeuza thamani, tumeuza nchi, tumeuza nafasi, tumeuza kanisa, tumeuza Ukristo wetu, tumeuza nafasi ulizotupa kutumika, tumeuza ubaba, tumeuza umama, tumeuza e Bwana ujana wetu, tumeuza. Wasichana wameuza usichana wao, vijana wa kiume wameuza ujana wao. E Mungu, ukatuokoe, ukatuokoe, ukatusamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ambavyo Mungu ulikuja kumbadilisha Esau, hata wakati anakuja kukutana na Yakobo alipokuwa anarudi nchini kwake, E Mungu ulimbadilisha, akasema, ndugu yangu, ninavyo vyote, ninavyo vyote. Mungu amenibariki, Mungu amenibariki. Maana yumkini ulimpa nafasi ya kutubu, ulimpa nafasi ya kurudi kwako. Na ndio maana Bwana Yakobo alipokuja na mali nyingi, akiwa na hofu kwamba ndugu yangu ambaye nilimnyang'anya, nilichukua uzaliwa wake wa kwanza, yumkini nitakapokutana naye ataniua, atakuwa adui zangu, akiwa na wasiwasi, akiwa na familia yake, akiwa ameiacha mafungu mafungu, ili akakutane naye akiwa peke yake, wasije wakauawa. Oh, Esau alibadilika. Esau alikwisha kubadilika, akasema ndugu yangu ninayo vyote, Mungu amenibariki. Tena akashuka akamkumbatia ndugu yake, akamng'ang'ania katika shingo, akimbusu, akilia. Badilisha mioyo yetu ambayo ye Bwana kwa kutokujua thamani tuliuza utu wetu, tuliuza nafasi, tuliuza mamlaka, tuliuza thamani ya mamlaka na madaraka na maamuzi ulioweka katika nafasi zetu, katika mahali ulipotuweka, mahali ulipotuweka. Yuko mkurugenzi mahala pale, yuko waziri mahala pale, yuko mkuu wa chuo mahala pale, yuko meneja mahala pale, yuko mkuu wa shule mahala pale, yuko mkuu wa majeshi mahala pale, yuko mkuu wa chombo kile mahala pale. E Bwana, tumeuza nchi yetu, tumeuza thamani, tumeuza uthamani. Mungu katurehemu, Mungu katuhurumie. Bwana, tunakuja mbele zako, tunaleta watu wako, tusamehe, tuponye katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umesikia, nawe unakwenda kutuponya, nawe unakwenda kutuponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa juma jingine tena, mbali na siku hii ambayo tunakwenda kuanza matafakari ya somo ambalo nitalitaja baadaye, lakini nikuombe pia mambo machache. Mwezi huu ni mwezi wa saba, ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa saba. Ni majira ya pekee kwako na kwangu, kwa nchi, kwa taifa na kwa kanisa na kwa kila mtu. Ni majira ya pekee kwa sababu mwezi wa saba ni mwezi ambao unakuwa umeugawa mwaka katika kalendari yetu ya kawaida ya mwaka katikati. Tumemaliza miezi 6 ya mwanzoni mwa mwaka na tumeanza sehemu ya pili ya mwaka. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba amekupa kuimaliza salama nusu ya kwanza ya mwaka na umeingia katika nusu ya pili. Kwa hiyo mwambie Mungu kwa muda wako, tafuta muda, tafakari, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kipindi hiki.
Lakini kama nchi na kama taifa, lakini pia mataifa kadha wa kadha duniani, ikiwamo nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tuna umoja wa kiuchumi. Mwezi wa saba kuanzia tarehe 1 ni mwanzo wa mwaka wa kifedha, fiscal year. Na kwa hiyo ni muda wa kipekee wa kuiombea pia nchi katika mwanzoni wa mwaka huu wa kifedha, ambapo mambo mengi mapya kama ambavyo yamejadiliwa katika mabunge yetu na kuamuliwa yanaanza utekelezaji wake. Biblia inasema mawazo ni ya kwetu na ya mioyo yetu, lakini jawabu huwa linatoka kwa Bwana. Nchi, mataifa na sisi pia tunapanga mambo mengi ya kutekeleza katika mwaka wa fedha kuanzia Julai 1 kwenda hadi Juni 30 ya mwaka unaofuata, lakini jawabu huwa ni Mungu katika utekelezaji wake. Kwa hiyo usiache kuiombea nchi, usiache kuombea jambo hilo. Lakini kipekee mahali hapa tulipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumemaliza muhula wa pili wa masomo kwa mwaka 2022-23, na vijana wakiwa wengine wamefunga chuo, lakini wengine wameanza safari kuelekea katika mazoezi yao mahali pa kazi, viwandani, mashuleni na kadhalika. Kwa hiyo ni kipekee pia muda wa kuanza kuomba kwa mwaka au kwa muhula mwingine wa mwaka wa kimasomo ambao utakwenda kuanza panapo Oktoba hadi Novemba, mwaka mwingine wa kimasomo. Lakini kwa kuwa tumemaliza mwaka huu wa kimasomo, basi ni muda wa kipekee pia tuwe tunamkumbusha Mungu, si mahali hapa tu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kama chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mungu ametupa neema ya kuchunga taasisi kadhaa za elimu ya juu, ikiwapo Ardhi University, chuo cha maji, chuo cha takwimu, lakini pia ametupa kuchunga na vyuo vingine hapa Dar es Salaam ambavyo havijapata kuwa na chaplains. Mungu ametupa neema hiyo, kukiwa kumetoka wazee na viongozi wa vijana mkoa wa Dar es Salaam mahali hapa, lakini mchungaji pia kiongozi mahala hapa akiwa amepewa jukumu hilo la kuwa mkuu wa machaplaincy. Basi kipekee sana tuombe pia kwa ajili ya taasisi za elimu ya juu, tukijua kwamba tumetoka kumaliza mwaka wa masomo uliopita na tunajiandaa kuanza mwaka mwingine wa masomo. Maombi huwa yanaanza kabla. Kwa hiyo nikusihi tunapokwenda kulianza somo hili pia, basi usiache kuchukua muda wako kuomba kwa ajili ya mambo hayo. Usiache wewe unayefuatana nami kuomba pia kwa ajili ya vijana wetu mbalimbali ambao wako katika missions mahali mahali, sehemu mbalimbali katika nchi hii. Fellowship ya USCF kule Ardhi University, lakini pia fellowship ya Mabibo Hostel, fellowship iliyoko mahali hapa Mlimani Campus, kule chuo cha elimu cha Duse. Wameungana wengine wakiwa makundi mbalimbali, basi wako kule mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya umisheni, shughuli za umisheni, kuwahubiria watu, lakini pia kutoa huduma za kijamii. Wanafanya mambo mbalimbali, kutoa misaada. Basi tusiache kuwaombea pia na tusiache kuomba kwa ajili ya huduma hizo ambazo vijana wetu wapo wanazifanya. Moja kwa moja ni kuombe basi ufuatane nami katika somo ambalo tunalianza siku ya leo. Na somo hili nimelipa kichwa cha habari, kuinua kizazi au uzao wa Joshua. Kuinua kizazi au uzao wa Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Raising a Joshua generation. Raising a Joshua generation. Wote tunafahamu ya kwamba Taifa la Israeli likiwa ni taifa lililozaliwa kutoka baba yetu wa imani Ibrahim. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akazaa wana wawili, Esau na Yakobo. Yakobo akazaa wana 12 wa kiume, lakini akazaa pia wana wa kike wanatajwa katika Biblia. Sitawataja kwa sababu si somo letu kuu. Lakini majira fulani baada ya njaa kuu kuikumba dunia, lakini wakati huo Mungu katika mipango yake akiwa amemtanguliza mmoja wa wana wa Yakobo aitwaye Yusufu kule Israel, kule Misri, na Yusufu akiwa amepelekwa kule kama mtumwa ambaye ameuzwa na Waishmaeli, akiwa ameuzwa na kaka zake waliokuwa wakimchukia. Kwa hiyo Mungu akiwa amemtanguliza Yusufu, na kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe, Mungu alimwandaa Yusufu na kuwa mtu mkuu na akampa ukuu wa kiwango ambacho aliweza kusimamia hazina za nchi ya Misri chini ya Farao. Na wakati dunia yote ikitangatanga na kuhangaika kwa habari ya njaa, Misri kilikuwa kimejaa chakula tele. Yakobo akiwa mzee akawatuma watoto wake wakahemee chakula katika nchi ya Misri. Na huko watoto wake aliowatuma wanamkuta Yusufu akiwa ndio mtawala chini ya Farao. Na baadaye Yusufu anaagiza, baada ya kuongea na kumwomba mfalme Farao kwamba basi anaomba ndugu zake waje katika nchi ile. Na kwa hiyo walikuja na Farao akawapa makazi. Baada ya kupewa makazi yale, taifa lile lilikaa miaka 400 katika nchi ya Misri. Lakini katika miaka hiyo 400 tunaona kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi kigumu zaidi cha miaka ya mwisho ya mateso yao, miaka ipitayo 40. Tunaona wapi kipindi hiki? Kipindi hiki tunakiona wakati Musa anapokuwa ni mtu mzima, akiwa amelelewa kama mwana wa mfalme katika nchi ya Misri, baada ya kuokotwa katika maji akiwa amefichwa na mama yake, na binti Farao aliyekuwa amekwenda kwenye mto akiogelea, akamwona mtoto yule mchanga na akamchukua. Biblia katika kitabu kile cha Kutoka inasema wazi kwamba alimchukua kama mwanawe. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, Biblia inatueleza kwamba Musa alilelewa na kuandaliwa kama mwana mfalme. Musa alilelewa na kuandaliwa kama mwana mfalme. Kwa maana nyingine au kwa maneno mengine ni kwamba Musa alikuwa amechukuliwa na binti Farao ili alelewe na ili akuzwe, baadaye aje awe mfalme wa Misri. Yumkini kwa sababu pengine Biblia haituambii, lakini yawezekana kabisa kwamba binti Farao hakuwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunaweza tukasema Musa alikuwa ni mtoto ambaye alirithiwa, an adopted son. Tunayaona hayo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo wakati akiwa amekuwa, Musa anatoka kwenda kuangalia ni nini kinaendelea nje ya kasri ya Misri, kasri ya mfalme. Huko Musa anaona mateso ambayo ndugu zake wa Misri wanapata. Nikusomee katika kitabu hiki ambacho nina kinukuu cha Matendo ya Mitume Samahani, awali nilikwambia ni Matendo ya Mitume sura ya 15. Nirekebishe hapa kwamba ni Matendo ya Mitume sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 20. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 7 kuanzia mstari wa 20. Biblia inasema, wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanawe. Zingatia hili. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanawe. Mstari wa 22. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona wazi kwamba Musa alilelewa kama binti Farao. Kama binti Farao. Kwenye Biblia ya Kiingereza nikusomee hapa, inasema hivi: Then when he was exposed to perish, the daughter of Pharaoh rescued him and took him and reached him as her own son. As her own son. Alimlea kama mwanawe na akafundishwa hekima yote ya Misri. Kwa nini alifundishwa hekima yote ya Misri? Ni kwa sababu aliandaliwa kuwa kama mfalme ajaye wa Misri. Aliandaliwa kuwa kama mfalme ajaye wa nchi ya Misri. Na nikwambie hivi kwamba ilikuwa ni lazima huyu mfalme au mfalme wa mataifa haya awe na hekima kuliko watu wengine wa kawaida. Kwa tunaweza tukasema kwamba Musa alipelekwa kwenye shule maalumu ya watoto wa wafalme na malkia na watu wakuu. He was sent to a royal school for a royal education as the future king of Egypt. Kwa hiyo alilelewa na kupewa hekima ile akiandaliwa kama mfalme wa Misri. Lakini katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 7 tunaona sasa Mungu anaanza kushughulika na akili ya Musa kwamba hapo sipo mahali pako, hiyo sio asili yako. You don't belong in there. You don't belong to the royal family of Pharaoh. You belong to the royal family of God. Umetoka katika ufalme wa Mungu, umetoka kwa Waisraeli, huko ndiko kwako. Na ndio maana Mungu aliweka kuwaka ndani ya moyo wa Musa. Kwa hiyo Musa anafanyika sasa kuwa mwokozi wa wana Israeli. Tunajua wote mistari ile utasoma kwa muda wako kwamba alipotoka alikutana na Misri akitesa wana wa Israeli, mmoja wa wana wa Israeli, na Musa akampiga na akauawa, bila shaka katika bahati mbaya, katika kuamulia. Lakini siku ya pili alipokuja akawakuta wana wa Israeli wenyewe kwa wenyewe wakipigana, na alipowauliza ndipo wakamwambia, unataka kutuua na sisi kama ulivyomuua Misri wa jana? Na Biblia inasema taarifa zile za Musa kumuua Misri zilimfikia Farao. Kwa hiyo Farao akajua kwamba Pamoja na malezi yote na makuzi yote ambayo huyu kijana amepewa na kuandaliwa kama mrithi wangu, yaonekana ana akili ya pili. Moyo wake hauko Misri, moyo wake uko kwa ndugu zake wana wa Israeli waliokuwa utumwani. Kwa hiyo Musa akafanyika kuwa mkimbizi katika nchi ya Midian kwa miaka 40. Kwa nini miaka 40? Miaka 40 Mungu alimwandaa Musa kuwa mwokozi, kuwa mchungaji kwa taifa la Israeli. Tunachokiona au kukisoma au tunachokigundua ni kwamba Musa alipata mafunzo kwa muda wa miaka 80. Biblia inasema alifundishwa hekima zote za Misri. Alifundishwa hekima zote za Misri. Hapa akiwa amepata miaka 40. Lakini baada ya miaka hii 40 anakwenda tena akiwa kwenye ukimbizi miaka 40 mingine kama mchungaji. Mungu huinua viongozi. Mungu hutengeneza viongozi jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania kama nchi na kama taifa ambalo asubuhi ya leo tumeliombea limekuwa kama nchi ya Midian ambayo imemlea na kumkuza na kumfundisha Musa kwa miaka 40 ikimwandaa kwa ajili ya kurudi Misri kwa ukombozi. Miaka ile baada ya uhuru wa Tanzania na baada ya harakati za ukombozi wa bara la Afrika zilipoanza na uhuru miaka ile ya 60, Tanzania ilifanyika kuwa moja ya nchi ambazo zimetumika sana kujenga na kukuza pengine na kuficha watu ambao wamekuja kuwa viongozi baadaye. Mjini Morogoro kuna kambi inaitwa Mazimbu, ambapo kule wakimbizi kutoka South Africa au Afrika ya Kusini walifunzwa pale wakiandaliwa kama jeshi. Lile jeshi la ukombozi la Frelimo wakati ule likiandaliwa hapa pia kwa ajili ya kwenda kuikomboa Msumbiji. Lakini majeshi mengine ya Angola na Zimbabwe na wengine wengi ambao walilelewa hapa, wakakuwa hapa, wakaja kuwa maraisi baadaye. Kina Yusuf Lule wa Uganda, akina Obote walifichwa hapa, akina Mandela na maraisi wawili, mtu na mtoto wake wa kule DRC Congo. Kwa hiyo Mungu huandaa watu nje jangwani. Sasa tunamuona Musa amekwisha kuandaliwa na akirudi jangwani, akirudi Misri kwa ajili ya kulikomboa taifa la Israeli au kuwatoa Waisraeli nyikani katika mikono ya Wamisri. Jambo moja ambalo tunaliona ni kwamba Musa alikuwa chaguo sahihi na mtu sahihi wa kuwatoa Waisraeli Misri, na Mungu alikusudia awapeleke katika nchi ya ahadi Kanaani. Lakini watu wale wa Israeli walikuwa na changamoto nyingi kwa sababu ya kule walikotoka, kwa sababu ya mapito walioyapita. Kesho tutayaona zaidi. Wakati Mungu akisema na Ibrahim akamwambia hivi, uzao wako utakuwa watumwa kwa muda wa miaka 400, na baada ya majira hayo nitawatoa katika utumwa. Kwa hiyo fikiria watu ambao wameishi katika nchi nyingine kwa miaka 400. Ni vizazi kadha wa kadha. Vizazi kadha wa kadha. Hawajui tena utamaduni wa kwao. Yumkini wewe watoto wako huo wakati wa likizo unawapeleka Upareni na Usukumani na Uchagani na Uziguani. Lakini hawa katika muda wote wa miaka 400 wako kwenye nchi ya ugeni. Kwa hiyo uzao au kundi la watu ambalo Musa ametoka nalo Misri, hata anapokuja kuingia katika jangwa akiwa anawapitisha kwenda nchi ya ahadi, haikujua kabisa nchi walikotoka. Haikujua kabisa utamaduni mwingine. Na kwa hiyo tunaona wanapofika jangwani wanaanza kumsumbua Musa, wakidai kwamba kule walikotoka Misri wameacha masufuria ya nyama na vitunguu, vitunguu swaumu na matango na matikiti, na wanatamani kurudi, na wananungunika na kulalamika katika mambo mengi. Na kwa hiyo katika usumbufu huu, kwenye kila jambo dogo, Musa anajikuta akiingizwa katika ukosaji, au anamsababisha Musa kukosa. Na Mungu anamwambia Musa, hutaiona Kanani. Hutaiona Kanani. Lakini mbali na kumwambia Musa hutaiona Kanani, maneno ambayo anakuja kuyasema mwishoni kabisa, Mungu alikwisha kufanya maamuzi kwamba kizazi chote kilichotoka Misri, watu wote waliotoka Misri wanafia jangwani. Kwa hiyo watu wanaokuja kuingia nchi ya Kanaani ni wale waliozaliwa katika nchi ya Misri, katika jangwa. Nataka niseme hivi au nataka nikwambie hivi. Ni ngumu sana kuwaingiza watu waliozaliwa Misri, wenye utamaduni wa Misri, wenye mazoea ya Misri kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waliozaliwa Misri lazima wafe jangwani, na Musa lazima afe jangwani, ili Joshua achukue kizazi kipya kilichozaliwa jangwani akiingize kwenye nchi ya iliyojaa maziwa na asali. Na hapa ndipo lilipo somo letu, Raising a Joshua Generation, kuinua kizazi cha Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kizazi cha Joshua kikoje? Na je, kizazi cha Musa kikoje? Kati ya mambo machache ambayo tunayaona kwa habari ya Musa, kesho tutapitia kwa uchambuzi kidogo ndani. Lakini Musa alikuwa mtu mwenye hasira. Alikuwa mtu mwenye hasira. Mbali na kwamba Mungu alimtengeneza jangwani kwa miaka 40, lakini ile hali ya kuwa mwanamfalme, princehood, haikumtoka. Ile hali ya kwamba aliandaliwa kuwa mfalme ajaye wa Misri haikuwa imeisha bila shaka. Kwa kuna mambo bado yalikuwa yakisumbua. Ingawa Biblia inasema alikuwa mtu mpole sana. Hiyo ni moja ya sifa za Musa, mtu mpole sana. Lakini pia inasema alikuwa mwenye hasira. Lakini kingine inasema alikuwa mwenye kigugumizi, au hakuwa anaweza kusema sawa sawa. Ingawa Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Biblia inatuambia kwamba katika kufundishwa kule Musa akawa hodari wa matendo na maneno. Matendo ya Mitume 7:22. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa matendo na maneno, matendo na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama alikuwa hodari wa matendo na maneno, maneno haya kwenye kigugumizi yanafiti vipi? Maneno ya Musa, uhodari wa maneno ya Musa na matendo yake pia tunayaona kwenye uandishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Laiti Musa angeishi zamani za leo, basi angekuwa ni a full professor wa sheria. Angekuwa ni profesa wa sheria. Kwa hiyo uhodari wake tunauona jinsi ambavyo aliweka akili yake na mawazo yake, ambayo leo angeishi leo tungeita ni machapisho, publications, lakini aliziweka humo. Vitabu vile ambavyo vinne, vitatu akiwa ameviandika yeye katika ujumla wake, lakini kimoja akiwa amechangia kukiandika na kimoja akiwa amehariri na kuchapisha. Bwana Yesu asifiwe. Najua naweza nikagombana na wanatheolojia hapa. Vitabu vya Torati ambavyo vinatajwa kuwa vitano: kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Lakini tunajua wote kwa habari ya kitabu cha Mwanzo kinaongelea kuanzia uumbaji na mpaka tunapomalizia kifo cha Yakobo kule Misri. Sura ya 49, Yakobo yuko mzee sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49, anawaita watoto wake, anawahusia, anawabariki na anakufa. Tunafunga ukurasa wa 50 wa kitabu cha Mwanzo. Musa hajazaliwa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza tunaanza kuona wana Israeli wako katika mateso na wazaliwa wa kiume wakiamriwa kufa. Hapa ndipo tunaona baadaye sasa Musa anakuja kuzaliwa, na baada ya kuzaliwa analelewa katika Misri. Kutoka 1:22, Kutoka 1:22. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi. Kabla ya hapo, mistari ya mwanzo ya kitabu cha Kutoka alikuwa ameagiza wale wazalishaji wawaue watoto wa kiume. Lakini Biblia inasema wazalishaji wale walikuwa na hofu ya Mungu, kwa hiyo wakawaacha wale watoto wa kiume. Na Musa ni kati ya watu ambao walipata bahati ya kuachwa bila kuuawa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama huyu Musa anazaliwa katika kitabu cha Kutoka, hawezi akawa alishuhudia kuzaliwa kwake. Kwa hiyo yumkini kitabu cha Kutoka aliandika kutoka sehemu ya simulizi ambayo alipokea kutoka kwa wazazi wake, lakini baada ya hapo anaendelea kuandika. Na vitabu vingine ambavyo tunajua yalikuwa ni maelekezo ya moja kwa moja na mazungumzo baina yake na Mungu na maelekezo ambayo alikuwa anawaandikia sasa wana wa Israeli na taifa la Israeli. Mengine tunaona moja kwa moja Mungu akisema kwamba andika jambo hili kawaambie wana wa Israeli, andika jambo hili kawaambie wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona Musa anaonyesha uhodari wake hapa katika kuandika na katika maneno na matendo kama Biblia inavyosema. Lakini pamoja na haya yote, uhodari huu wote, Musa anashindwa kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Ndipo kinapokuja kichwa cha habari chetu, kuinua Kizazi cha Joshua. Tunapomaliza, kizazi cha Joshua ni nini na kwa nini tuinue kizazi cha Joshua? Kizazi cha Joshua ni kizazi chenye historia ya Misri. Kwa hiyo kimeona kila jambo ambalo limetokea Misri, kimeona matendo makuu ya Mungu ambayo ametenda kwa taifa hili la Israeli Misri, na kimeona na kuishi maisha ya jangwani, lakini kina jukumu la kukifikisha kizazi kilichozaliwa jangwani kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Huu mtazamo unahitaji mtu maalumu sana, na lazima awe mtu wa aina ya Joshua. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Lakini tukianzia mistari ile ya kwanza tunapohitimisha, Biblia inasema Joshua 1:1 tukienda mpaka 9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordan, wewe na watu hawa wote mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6 pale panaanza mkazo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umetupa neema ya asubuhi hii kutafakari kwa habari ya kuinua kizazi cha Joshua, kizazi ambacho kimezaliwa Misri, kimeshuhudia mateso yote ya Misri, kimeshuhudia shida na adha zote za Misri, lakini kimeshuhudia ujio wa ukombozi wako kupitia Musa na Harun. Tena kikaona matendo yako makuu kule Misri, mapigo 10. Kikaona jinsi ulivyogawanya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari kana kwamba kupita katika njia kavu. Tena kikaona yale matendo makuu ya jangwani. Kimeona jinsi ambavyo umetoa maji kwenye mwamba. Kimeona jinsi ambavyo umelisha watu kundi lile kubwa kwa mana na kware. Kimeona jinsi ambavyo ulishughulika na waasi na wahalifu akina Kora, na wana wa Israeli wote waliozaliwa Misri, na jinsi ambavyo uliwaangamiza jangwani. Kimeona jinsi ambavyo wale walioasi waliumwa na nyoka, lakini walipokurudia wakamtazama nyoka aliyeinuliwa na Musa walipona. Kimeona na kimesikia amri zako na hukumu zako na maagizo yako kwa mkono na kinywa cha Musa. Ni kizazi au Joshua ambaye unakuja kumpa dhamana ya kuchukua hawa waliozaliwa jangwani. Hawaijui Misri, hawajaona matendo yako makuu, hawakujui Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, na wala hawaijui nchi ya baba zao waiendeao. Baba, tupe Joshua katika kanisa, tupe Joshua katika nchi na katika taifa, tupe Joshua kila mahala, ili Mungu kusudi ulilokusudia, mambo yale uliowapisha na kuwapia baba zetu kwamba tutayarithi, tuyarithi. Maana ndivyo ulivyomwambia Musa kwamba maana ni wewe utakayewaingiza watu hawa katika nchi ile niliyowapia baba zako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, kwamba juma hili utakwenda kunitumia kusema na watu wako kwa habari ya kuandaa kizazi cha Joshua kitakacholiingiza kanisa, kitakachoingiza taifa la Tanzania, kitakachoingiza dunia nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali. Mungu tunakushukuru, tuna matoleo mikononi mwetu, yapokee na yatakabali, yafanyike kuwa kumbukumbu madhabahuni pako. Zaidi sana tunakabidhi ratiba zetu mikononi mwako. Walimu, wanataaluma wote, Mungu na wakabidhi mikononi mwako katika kipindi hiki ambacho wanaendelea na kumaki mitihani na kukompaili mitihani na kuchakata mitihani. Baba, wape neema na mkono wako uwe juu yao. Tunaamua hatima. Mtumishi wako jana akasema kazi tulio nayo ni kazi ya kufanya hukumu. Umetupa kufanya hukumu juu ya hatima za watu ambao ni wanafunzi, lakini umetupa kufanya hukumu juu ya hatima ya nchi, juu ya hatima za mataifa. Sisi uliotuweka katika nafasi na mahali kama hapa, katika taasisi za elimu, kila mahali, kuanzia chekechea hata sasa. Lakini zaidi sisi tunaomalizia mahala hapa katika vyuo vikuu, ni jukumu kubwa mno. Wape neema, Roho wako Mungu asiwaache, wape utulivu, wawe fair, watende haki. Na Mungu, jambo hili na utumishi huu wa kufanya hukumu kwa habari ya watu, hukumu kwa ajili ya nchi na taifa na hatima yake, Mungu tuifanye kwa uwakili ulio mwema. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utatuwezesha kukamilisha mazoezi haya na mengine muhimu zaidi ya curriculum review inayoendelea katika taasisi nyingi za elimu ya juu, zaidi sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu usituache pia katika zoezi hili ambalo linaamua hatima ya miaka 10, 30 ijayo ya nchi yetu. Yumkini wasiokujua wanaona ni zoezi la kibinadamu, tunataka kulifanya kwa uzoefu wetu na degree zetu, lakini mpe kila mmoja anayesimamia na kuhusika na zoezi hili la curriculum review kujua kwamba tunaamua hatima ya nchi yetu, tunaamua hatima za kizazi kijacho, tunaamua hatima ya vijana wetu na uzao wetu. We seek your intervention, oh God, in this. Sante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, na utakwenda kugeuza mioyo ya wahusika wote wa zoezi hili, maana Biblia inasema moyo wa mfalme u mkononi mwa Bwana, kama maji ya mto ugeuza upendavyo. Geuza mioyo ya watu hawa Baba, katika jina la Yesu. Basi tuseme neema, na baada ya neema tutatoa matoleo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Basi tuwe na siku njema. Tutakapokuwa tunatoka, tutapita hapa kutoa matoleo yetu. Mungu akubariki sana. Na asante msikilizaji wetu uliyekuwa ukitufuatilia kwa njia ya mtandao. Basi nikukaribishe pia kushiriki nasi katika matoleo haya na katika mafundisho haya hadi siku ya Ijumaa katika juma hili. Basi ikikupendeza kushiriki nasi, tafadhali unaweza ukashiriki nasi kwa njia ya namba ya M-Pesa inayopita pale kwenye screen, lakini pia njia ya akaunti ya benki inayopita pale. Lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia mafundisho haya kwa akaunti yetu ya YouTube. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.